Ni exclusive interview na mrembo Doreen ambaye leo hii amefunga pingu za maisha na mwenyekiti wa chama cha TLP Tanzania Labour Party hapa katika eneo la Marangu Vunjo mkoani Kilimanjaro. Sasa tayari tunaona awali alishafunga ndoa na kuna mavazi yake alikuwa ameyavaa awali ya ndoa na sasa hivi ameshabadilisha, yuko kwenye mavazi mengine. Tumempata kwenye exclusive interview kujibu yale yote ambayo huenda yamehojiwa au kuulizwa kwenye mitandao ya kijamii au ambayo unahitaji kuyafahamu zaidi kutoka hapa kwenye eneo hili ambalo ndoa tayari imekwisha kufungwa pamoja na mambo mengine. Kwenye kamera yuko director Mudi TZA na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Ilikuwaje mpaka mkafikia hatua ya kufunga ndoa? Hebu tuanzie hapa.
Zilifanyika tu prosesi za kawaida kama ambavyo watu wengine wanaoa au wanaolewa. Ya tulikutana, akanipenda na mimi nikamwazia, nikampenda vile vile. Basi ikafikia kipindi akajitambulisha kwa wazazi wangu, akatoa mahari.
Mahari ilikuwa kiasi gani?
Sipendi kutaja, no comment, lakini mahari ya kutosha.
Na nani ambaye alimuapproach mwenzake?
Ni yeye. Ni yeye.
Kwa muda gani?
Kama ni miezi kadhaa. Yeah.
Kama mitatu hivyo minne.
Miezi inafika ya minne kwenda minne.
Kwenye mitandao ya kijamii mengi yanazungumzwa. Wengi wanasema kwamba Doreen amefuata fedha kwa Mrema na wengine wanasema kwamba kuna kitu ambacho umekiona kwake ndo maana umekifuata, kwa sababu sio rahisi sana kwa umri wake kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa mtu ambaye hakufahamu, Doreen ni mtu aina gani?
Kwanza umesema wanasema nimefuata. Yeye ndo alinifuata mimi. That's one. Lakini pia swala la pesa nadhani ni haki yao wakisema, kwa sababu ni mtu hawanijui. Huenda wanafikiri ni kama wanawake wengine ambao labda wanaweza waka fall in love kwa sababu ya pesa, not fall in love, just gold diggers labda. Lakini mimi sio mwanamke, mimi ni mwanamke mwenye uimara wangu. Mimi ni mwanamke ambaye ninafanya shughuli zangu na nimeweza kujisimamia maisha yangu mpaka hapa nilikofika bila kusapotiwa na mtu. Doreen ni dada ambaye ni mfanyabiashara, lakini ni mwanamke haswa, ni mpambanaji. Yeah, mimi ni mwanamke mpambanaji na ni mwanamke ambaye nafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Ndio maana mimi nina miradi na miradi mingi. Mimi nina kampuni ya utalii tours inaitwa Doa Africa Adventure. Hata website yake hivyo hivyo. Ukiingia utaniona, utaona pale na kazi zangu. Lakini mi pia nina kampuni ya ulinzi inaitwa Doa Security Limited, inafanya kazi vizuri Kilimanjaro na nje ya Kilimanjaro. Unaona? Lakini pia nina gardens mbili, ni mmiliki wa garden mbili hapo Moshi mjini. Doreen Forest Garden ni ya kwangu, ni mimi. Na nilianza siku nyingi, sio kwa sababu, sio hichi kipindi ambacho nimemjua, ina zaidi ya miaka 5. Lakini pia nina center ambaye mimi ni napenda mambo ya asili. Nina ofisi ya culture inaitwa Doreen Culture Center. Natengeneza vitu vingi vya culture, makochi ya culture, vitu vingi in general. Lakini pia mimi ni mpishi, ni caterer. Ni kampuni yangu inaitwa Doreen Catering Services. Lakini ni pia Doreen Decoration nafanya. Isipokuwa pia nina bidhaa, ninasindika. Mimi ni msindikaji pia. Ukienda supermarket, ukiona korosho imeandikwa Doa Delicious Food Products, ni mimi. Hata namba zangu utaziona pale na Instagram page yangu utaiona pale. Ya kwa Doreen ni mwanamke mpambanaji, sio mwanamke wa kuolewa kwa sababu ya kupata pesa. Hapana.
Kwa hiyo miradi umekuwa nayo siku nyingi na ni mtu ambaye unajiweza. Kwa wale ambao wanahoji,
Ya ni miradi yangu, na kama kuna mtu labda anataka, ana wasiwasi, mimi nina page Instagram inaitwa Doreen Forest Garden. Kule products zangu nyingi, I mean business zangu karibu kampuni zote ziko pale. Lakini pia Doa Adventure, Doa Africa Adventure, akiingia ataona, aone nimeanzisha lini miradi yangu, afu aoanishe na hichi kipindi ninakuja kuolewa, Ni vitu viwili tofauti. Nilianza kupambana miaka mingi. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiweza na ni mwanamke wa nguvu.
Na peji tumeziona kwenye mitandao ya kijamii, kuna ambayo moja inaonyesha kama upo unatangaza kwenye redio, watu wakahoji pengine ushawahi kuwa mtangazaji wa redio awali au kufanya shughuli za utangazaji au ulienda kwa ajili ya interview.
Mimi napenda utangazaji na ni mtangazaji ambaye sio rasmi. Yeah, lakini pia mimi ni mwalimu wa elimu ya utayari. Huwa nawafundisha wanafunzi waliomaliza vyuo vikuu ambao wanasita kuingia kwenye maisha mpaka wapate ajira. Kwa hiyo natoaga masomo ya utayari. Ndio maana ukiingia kwenye peji zangu utaona mara nyingi nafundisha wanafunzi wa vyuo vikuu, utaona nafundisha makundi ya kina mama, utaona nafundisha hivi, kule viko vitu vingi unaweza ukajionea. Kwa hiyo mimi sio official mtangazaji, lakini mara nyingi nakuwa kwenye interviews kwa sababu ya mambo pia ninayoyafanya. Ehe.
Okay, kingine ambacho kimehojiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wanahoji Mrema ni mtu mwenye umri mkubwa na wewe unaonekana ni binti mdogo mweupe kama ambavyo yeye mwenyewe alisema. Umri wako ni miaka mingapi?
Mwanamke huwa haulizwi umri, naamini hivyo. Nina umri wa kutosha kuolewa na nina umri unaoridhisha kuolewa.
Pale ulitaja, ulisema una 30 na ngapi? 39
Sijasema hivyo
kwenye interview pale ndani.
kwenye interview. No, nadhani nilikuwa nisema I can be probably naweza nikawa hapo around 30 mpaka 39.
Na mme wako?
Ana miaka 76, anaenda miaka 77 mwezi wa kwanza mwakani.
Watu wanahoji unaweza ukamhudumia kwa sababu mzee anaonekana umri umeenda na anahitaji ukaribu wa ziada. Vipi utakuwa unazunguka naye kila anapokwenda? Kwa sababu tunajua na wewe una kazi zako nyingi, muda wako utaugawa vipi?
Kama ambavyo umesikia nimesema nina vitu vingi huwa nafanya, lakini huwa naweza kujigawa kwa sababu ukiwa na kampuni hauna maana lazima uwepo physically mwenyewe. Na nimekuwa nikifanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa nimeolewa. Kwa hiyo lazima niwe na muda na mume wangu. Kwa hiyo popote atakapoenda lazima niwepo kwa sababu I have to take care of him. Ndio maana nimeolewa naye, nimekubali kuolewa naye. Na nilijiassess kwanza kwamba hivi kazi zangu, okay, nikiolewa naye naweza nikawa nje ya kazi zangu labda wiki 2 3. Is it possible? Au ni kwamba nitaolewa naye alafu nianze kuumia kwamba naacha kazi na nini. Lakini inaweza. Na labda tu niseme wakati wa uchumba wangu mimi na yeye nilimkuta yuko kwenye hali mbaya sana tu, hakuwa na hali alionayo sasa hivi. Lakini nilipambana. Unajua mkiwa marafiki unatamani kumuona mwenzako anakuwa kwenye afya nzuri. Kwa hiyo nilipambana na hata mnamuona sasa ana
Na nawiri.
kuna afya.
Umesema utamrudisha kwa sababu tuliona pale kanisani umesema utamrudisha awe kijana kama wewe. Kwa ina maana gani?
Nina maana kwamba nitahakikisha namhudumia vizuri kama mimi ninavyojihudumia, hata zaidi ya ninavyojihudumia, kwa sababu yeye ni mzee. Wanamuita mzee, lakini hilo neno mimi simuoni ni mzee.
Mambo mengine yako kama kawaida.
Simuoni ni mzee. Kwa hiyo lakini nitamuangalia kwa sababu mimi kanizidi, mimi ndo nitakuwa mtu wake wa kumuangalia. Kwa hiyo swala la kwamba yeye ni mzee, mimi ni kijana, no, ni wasiwasi wa watu. Of course kila mtu anaruhusiwa kucomment cha kwake. Nimeona kwenye mitandao wana comment wengine negative nyingi sana, lakini for me it's just nothing, kwa sababu najua nini nafanya na ninajua kwa nini nimemkubali yeye kuwa mume wangu.
Mwanzo wakati mnafunga ndoa kanisani, wakati ulivyokuwa unaingia ulijifunika kanga kutaka watu wakuone, lakini baadaye ukafungua ukavua zile kanga ulizokuwa nazo. Watu walikuwa na hoji kuhusu ile miwani na ile wigi kwamba kwa nini ulivaa vitu vya namna ile.
Nilivaa wigi kwa sababu kwanza ni kanisani, sikutaka kwenda kwenye harusi nikiwa mimi nakuwa nakata nywele kama hivi. Lakini nikaona nivae vile angalau nina muonekano kidogo tofauti. Lakini pia nivaa miwani. Unajua mimi sio mtu wa media, mimi sio mtu wa hizi vitu. Sio mtu wa hiyo kitu sana, wa media, sio mtu wa media. Sasa ile tunatoka asubuhi, Nakutana na watu zaidi ya 100, wote wana cameras na nini. Haikuwa sikusikia, sikuwa napata amani. Kwa hiyo nilijifunika zile kanga ili nianze kuzoea zoea. Ndio maana nilipofika kanisani nikaweza kukusanya akili kwamba okay, sasa Doreen ndio umeshakuwa kwenye ulimwengu wa namna hii. Uko na mtu ambaye ni mtu wa kufuatwa na makamera. Nikaamua sasa nitoe sasa, na of course nikapata sana guts kwa sababu ilikuwa sio rahisi, kwa sababu mimi sio mtu wa media, sio mtu wa mitandao.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa mumeo Mrema?
Kujiamini kwake, anajiamini. Alafu hata mimi amenifundisha kujiamini. Nadhani pia amenifundisha kujiamini. Ni mtu ambaye anajiamini, alafu ana maamuzi ambayo akiamua kitu na akikisimamia anakifanya. So pia ni mtu ambaye tulikuwa pia tunamuona miaka mingi, japokuwa sikujua kwamba, wala sikuwa na ndoto ya kwamba kuna siku moja labda ningeolewa naye. Lakini ile uthubutu wake kwenye jamii, lakini pia ni mtu ambaye anasaidia sana watu. Na mimi ni mtu ambaye pia ninasaidia watu. Nadhani kama tumekutana fulani hivi, mimi ni mtu ambaye nasaidia sana watu, napenda sana hasa wanawake. Napenda sana kuempower wanawake, napenda sana kuwasaidia watoto. Yeah, nimewahi pia kufanya kazi kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Kwa hiyo najua ile mtu, najua nina spirit fulani ya kusaidia. Kwa hiyo na yeye ni mtu wa namna hiyo.
Kwa taaluma yako wewe ni mtu ambaye unafanya shughuli gani? Ki professional.
Mimi nimesoma sheria, japokuwa sija practice sheria. Yeah. Si nimesoma sheria na si practice, I don't practice sheria kama nilivyoisoma. Nimesoma of course, lakini nikaja nikaona upande unaonifaa zaidi ni biashara. Ndio maana unaona nimebase kwenye biashara badala ya ku. Lakini siku ya siku nikiamua naweza kuendelea na taaluma yangu. Ya, sana sana huwa nafanya legal paralealism kwa wanawake. Mwanamke anataka msaada wa kisheria na watoto, huwa nafanya, namsaidia mpaka mahali fulani, namuelekeza na nini hivyo. Lakini siifanyi kama kazi official.
Mzee Mrema, labda kuna vitu ambavyo mmekwisha kushare kwa pamoja, kwa maana ya kwamba labda amekuamini akakupa password za benki, unamsaidia kutoa fedha pale anapohitaji au kusimamia baadhi ya miradi yake ambayo iko nayo, kwa sababu tunafahamu ni mtu wa siku nyingi na ana miradi yake ambayo anaisimamia.
Sijapenda na sitaki. Bado ana uwezo wa kusimamia mwenyewe accounts zake au vitu labda kwenye miradi kidogo naweza kwa sababu mimi ni mtu sasa wa biashara pase, naweza nikamsaidia kwamba hapa labda kifanyike kitu fulani, japo bado sijafanya hivyo kwa sababu ilikuwa bado hajanioa. Lakini sita kumsaidia kwenye, kama ulivyosema, kwenye miradi yake na nini. Lakini swala accounts na nini, that is personal. Ni personal, bado ana nguvu, anaweza kusign, anaweza kwenda. Accounts za benki na vitu vingine ni personal sana. Labda ije kuwa sasa kuna kitu ambacho tutakuwa tumetafuta labda pamoja, tuwe na account ya pamoja, hiyo labda inaweza kuwa. Lakini ni mapema sana mimi kutaka sasa kuanza mimi I'm not, siko kwenye hiyo, siko, I'm not after hiyo.
Lakini umesema pale ndani, umesema kwamba haujafuata hela, lakini ikitokea kama amekupatia hakuna tatizo.
Akinisapoti mimi kama mke wake, yule ni mume wangu. Ikitokea amekwama mahali, naweza nikamsupport. Na mimi nikikwama, akinisapoti sio dhambi. Lakini sio kwamba akinisapoti iwe eti nimeolewa ili anisapoti. No. Ndio maana niliweza kusimama kwa miguu yangu bila yeye, nikawa na miradi yangu, nikawa na vitu vyangu, na mimi ni mwanamke mpambanaji mjini.
Na hii harusi mwanzo mpaka mwisho mmeshirikiana kwa pamoja, labda kutoa fedha kidogo kwa ajili ya vyakula, maandalizi ya harusi, au yeye mwenyewe ndo sababu yeye ndo alikuwa anakuoa, yeye ndo kagharamia kila kitu?
Swala la yeye kugharamia, kuna vitu labda tumeshare, vitu vidogo vidogo ambavyo siwezi kusema. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa kumalizia, ambalo mtu ambaye anakuangalia, ambalo hujalizungumza na unatamani limfikie yule ambaye anatazama kwa sasa.
Natamani watu wajue kwamba kila kitu kinachofanyika ni maamuzi ya mtu. Lakini sio vizuri sana Mtu kuona mtu amefanya kitu alafu ukacomment vibaya bila kuwa na evidence, ushahidi kamili. Kwa sababu hasa afu ukiona watu wengi wanao comment vibaya ni wanawake. Na mimi bahati mbaya sana napenda wanawake. Yeah, napenda wanawake. Niliona kuna mtu mmoja, dada mmoja, ni mimi ni mshabiki wake sana. Yaani tangu anaanza mitandao anaitwa Dada Mange. Lakini sasa na yeye tena nikakuta naye kumbe anataka na mimi kuni unaona, I felt very bad. Maana mimi nilikuwa mshabiki wake tangu ndo nakuwa kuwa. Nampenda yule dada kwa sababu ni mtu ambao kidogo namfahamu na wajua wao na ndugu zake. Shangazi zangu wamewahi kuishi nao huko. Lakini sasa nikiona watu wana comment vibaya najisikia sijisikii vizuri sana.
Tunaye MC kijana ambaye ameongoza shughuli nzima ya ndoa ambayo imefungwa hapa, na tutazungumza naye machache ambayo atatuambia.
Naitwa, jina ni Wile Hadi Kimbi. Jina la kazi MC Wile Hadi.
Una umri gani?
Ana miaka 28.
Ilikuwaje?
Ila 29 mwaka huu.
Okay. Ilikuwaje ukapata kazi ya kusherehesha shughuli kubwa kama hii?
Dadorini alinipigia simu akaniambia ile mipango nilikuwa nakwambia imefikia mwisho, na katika MC tumependekeza umekuwa na vigezo, umefaa, umefit kuiendesha shule. Yeah, that's why nikaiendesha leo.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye harusi ya Doreen pamoja na Mrema?
Ilikuwa ya kipekee sana. Kwanza watu walikuwa na furaha sana. Ilikuwa inaamshamsha. Alafu pia kitu ambacho tulikuwa tumekiongea kabla ni kwamba nisiweke activities nyingi za kuchangamka, nimlinde, niwalinde. Lakini Mheshimiwa Mrema mwenyewe akaniita tulipofika getini pale, akaniambia nataka ichangamke. Kwa hiyo alishtukia tayari inapoa, akaniambia nataka ichangamke. Basi ile go ahead yake ikaifanya sherehe ichangamke kwa ujumla, lakini ilikuwa sherehe yenye furaha sana muda wote.
Umekula ngapi mzee? Maana shughuli ilikuwa kubwa sana hii.
Milioni kadhaa tu. Pointi idadi tusihitaji kamili, lakini wamenilipa vizuri milioni kadhaa. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana Ise.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza tu kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kunifollow pale Instagram, natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Kwenye kamera yuko Mudi TZA na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Tukiwa na timu nzima kutokea hapa, alikuwepo Pasco Makioma, James TZA, Zuch, Bedi pamoja na Baraka Danison.